Mbithi Mulaa, mfanyibiashara mashuhuri anayetengeneza bidhaa za ngozi, sio kwa mashine ila kwa mikono yake binafsi. Mulaa ameifanya biashara hii kwa muda sasa, huku akiunda aina ya viatu kwa jinsia zote, watoto na pia waliolemaa, na sio tu viatu pekee.
Ni kazi ambao tunahusika kwa kutengeneza viatu vya leather za ngozi na za aina na repair za aina kila kitu.
Ni kazi aloanzisha baada ya kuona taji lake mjini humu na imemwezesha kujimudu na pia kuwapa ajira wengi wa wakazi, huku wengine wakiwekeza katika biashara hii baada ya kujifunza toka kwake.
Na ni kazi ambao imesaidia wengi na wengi, hata tumefunza wengi na wakahitimu, wakaenda wakaweka kazi zao kule tofauti tofauti.
Kulingana naye, bidhaa anazozitengeneza ni zenye ubora na zinazodumu kwa muda kwa kutunzwa na zina bei ya wastani ikilinganishwa na zilizoundwa kwa mashine.
Na wana historia ndefu kuhusu hizi viatu, manake kwa kweli bei zangu ni zile zile bei nafuu ambazo kila mzazi anaweza kumudu.
Mulaa hupata malighafi za kutengeneza bidhaa hizi kutoka viwandani au hata katika vichinjio, na baadaye hutengeneza bidhaa hizi kwa kuzingatia soko au fashion ili kuona anafaidi kutoka kwa mauzo.
Material tunanunua ngozi kutoka kiwandani, tunakuja tunafanya madesign kulingana na soko jinsi ilivyo, kisha tunatengeza kulingana na design zile ambazo ziko kwa soko.
Kwa Mulaa hii ni kazi, kwani anaamini kuwa hakuna la kumshawishi apende kujiunga na jingine, na kupitia hii anasaidia kukua kwa uchumi.
Maanake hasa hiyo ni miaka yangu ile ya kitambo. Kwa hivyo sasa sana sana kule ambako tumefanya kazi tukachukua ule ujuzi ule, kisha sasa miaka yangu hainiruhusu kufanya kazi mahali, ni kuanzisha kazi ndio na mimi nianze kukuza vijana na wengine wale, ndio tuendeleshe maendeleo. Maanake hii ni kaunti mpya na ni kaunti, kila kaunti inahitaji viwanda.
Quinton Musyoka, Undugu TV.